Tusomee aya ya 74 ya Suratul Furqan.
الذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amepata.
Ni mashindano ya kuhifadhi na kusoma Qur'ani ya kimataifa yakifanyika katika visiwa vya Marashi Karafuu, Zanzibar, katika uwanja wa Amani Complex. Hapa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye ndiye mgeni rasmi katika mashindano hayo, anasema jukumu la kusimamia maadili si la serikali peke yake, bali jamii inapaswa kuweka misingi kwa watoto kuwa na hofu ya Mungu na kuishi kwa kufuata mila na desturi ambazo zimelenga kuimarisha umoja na mshikamano katika jamii.
Nachukua fursa hii kuwapongeza kwa dhati vijana wetu hawa kwa namna walivyoisoma vizuri Qur'an. Binafsi nimefarijika sana kushuhudia mashindano haya makubwa ya kuhifadhi Qur'ani hapa Zanzibar. Hivyo basi, nichukue fursa hii kuiomba ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kuzidisha juhudi katika kuwalea vijana wetu na kuwaongoza kwenye maadili na tabia njema. Jukumu la kusimamia maadili si la serikali peke yake, hivyo lazima sote tushirikiane kwa pamoja kuchunga na kulinda maadili ya vijana wetu ili wawe raia wema na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Kwa kufanya hivyo, nchi yetu itazidi kupata amani na ustawi wa maendeleo.
Mshindi wa kwanza katika mashindano hayo ni Mahmud Kasim Nasor kutoka visiwani Zanzibar.
Mshindi wa kwanza ni mwanafunzi Mahmud Qasim Nasor mwenye umri wa miaka 20 kutoka Zanzibar. Amepata alama 99.50.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Atapokea hundi ya shilingi milioni 30 za Kitanzania.
Mshindi wa pili katika mashindano hayo ni Abdurrahman Saidi kutoka Komoro aliyejishindia milioni 20, na mshindi wa tatu ni kijana Abdurrahman Musa kutoka nchini Kenya, yeye akijinyakulia kitita cha shilingi milioni 10. Kutoka kisiwani Unguja, Hamisi Holela, TBC Zanzibar.